Karibu mtazamaji, tuendelee kufahamisha mengi kwenye Darubini Wikendi. Na jopo la uteuzi la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC lilikamilisha wiki kwa kuwahoji watu sita waliotuma maombi ya kutaka kuwa makamishna wa tume hiyo ya uchaguzi. Sita hao walikuwa miongoni mwa wengine waliotakiwa kueleza jinsi watakavyohakikisha uchaguzi huru wa haki na wazi na pia kuhakikisha umoja wa tume hiyo ili kuepusha mgawanyiko kama ilivyoshuhudiwa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022.
Fatuma Mohamed ambaye ni kamishna wa zamani wa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC na mwanachama wa bodi ya mamlaka huru ya kushughulikia utendakazi wa polisi IPOA alikuwa wa kwanza kufika mbele ya jopo la uteuzi la IEBC hivi leo. Fatuma aliambia jopo hilo linaloongozwa na Nelson Makanda kwamba ataunga mkono vyombo vya habari katika azma yao ya kupata vituo sawia vya kujumlisha kura ili kuimarisha uwazi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Media are part of the stakeholders. One thing you'd say, you cannot tell them that you cannot have a parallel center, but we'd have to have it in an open and transparent manner so that the information they get is the right information.
Wa pili kufika mbele ya jopo hilo la uteuzi alikuwa Francis Aduol ambaye ni naibu chansela wa zamani wa chuo kikuu cha Technical University of Kenya TUK. Alikabiliwa na wakati mgumu baada ya chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU kumshutumu kwa ufisadi na kuwadhulumu wafanyikazi alipokuwa akihudumu katika taasisi hiyo.
I think these are people who may have personal issues. Having given my energy to this institution, to bring it to the level that I brought it and what I have presented before this commission, this committee, this morning, that somebody can say this. Technical University of Kenya, the way I left it, where I brought it, no. Those people cannot be fair to me.
Mwingine kuhojiwa alikuwa Geoffrey Muli ambaye ni mkurugenzi katika kampuni ya Kenya Power and Lighting. Alisema mojawapo wa vitu watakavyovipa kipaumbele ni kuhakikisha kuwa tume hiyo inazungumza kwa lugha moja na maafisa wake kukosa kutofautiana hadharani.
And there should be good understanding between the Secretariat and the Commission of what the role of each is. And so long as everybody is playing their role without interfering with the other and focusing on the main goal, we will be able to achieve.
Wengine waliofika mbele ya jopo hilo ni Frederick Orego, Geoffrey Kurgat na George Gathuka. Giverson Maina, Darubini.